Mimi si miongoni mwao na sitakuweko. Hilo ni neno letu la leo. Mimi si miongoni mwao na sitakuweko. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usisahau hilo jambo. Mtu akikwambia jamini hautajengaka nyumba, mwambie kati ya wale ambao hawatajenga, mimi si miongoni mwao na sitakuwako. Wakwambia kwamba unajua kama ukiolewa manake mimi sikuzaliwaka, mwambie hata kama usingezaliwaka, mimi si miongoni mwao na sitakuweko. Mtu akikwambia ya kwamba hautawahi pata kazi kwa sababu kazi zote zimemilikiwa na watu, mwambie hata kama zimemilikiwa na watu kazi zote, mimi si miongoni ya wale watakaokosa kazi, lazima ya kwangu. Haleluya.
Amen.
Mtu akikwambia unajua ya kwamba hilo kanisa halitaenda mbali, mwambie wewe ambaye hautaendaka mbali, baki hapa, lakini sisi tumeitwa ili tuende mbali, maana sisi si ndege wa kawaida, lakini sisi ni tai, na tai ikiruka hairuki kama ndege wengine. Tai haijali kama upepo ni mkubwa wala si mkubwa, maana tai ikiamua kwenda imefanya nini? Sasa wewe si miongoni mwao watakaobaki mahali moja, lakini lazima utaenda. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Nilipoanza kanisa, kuna kanisa tatu watu walininyang'anya kwa kunidharau tu, wakanionea kwa sababu sina mtu wa kunitetea na niko kijana mdogo, wakaninyang'anya. Alafu nilipoanza tena wakasema huyu tunampa miezi 6, hatafikisha miezi ngapi? 6. Haleluya.
Amen.
Sasa wakajua ya kwamba namna walinifanya hili na hili na hili, wakafikiria na hiyo pia ni hivyo. Sasa wakasahau ya kwamba kuna Rehoboti ya Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakasahau ya kwamba kuna Rehoboti. Kisima ya Rehoboti hautashindana na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu miaka zinaendelea na makanisa yanazidi.
Ongezeka.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa aliyesema miezi 6, sasa sijui kama miezi 6 itaisha siku gani. Bwana asifiwe. Sasa wewe si miongoni mwao. Hilo tu uliweke ndani ya akili yako na ndani ya moyo wako. Linasema namna gani?
Mimi si miongoni mwao.
Ongea tu kwa sauti ya mtu aliyeokoka. Pandisha tena juu kidogo. Ipande mpaka kwa mbingu ya tatu, pandisha hiyo sauti. Napenda malaika nao watambue ya kwamba leo ni siku ambayo tunamuinua Mungu wa Baba Luka na mama. Tuseme tena kwa sauti kubwa. Acha namna unavyoongea hivyo, na ndivyo mbingu yako ifunguke, ndivyo anga yako ifunguke. Hautakaa miongoni mwao. Kati ya watakaoteseka wewe si miongoni mwao. Kati ya watakaouawa wewe si miongoni mwao. Kati ya watakaoharibiwa wewe si miongoni mwao. Kati ya wamasikini wewe si miongoni mwao. Kati ya watakaopotea wewe si miongoni mwao. Kati ya watakaopoteza wewe si miongoni mwao. Piga kelele, anga yako ifunguke. Ongeza kelele, anga yako ifunguke. Ongeza kelele. Pandisha kelele. Kelele. Haleluya.
Wewe si miongoni mwao. Waliongojea utafeli watangoja mpaka watakochoka, maana wewe si miongoni mwao. Waliosema utagonjwa unakufa, watagonja kaburi lako hawataliona, maana wewe si miongoni mwao. Piga tena makofi Yesu atukuzwe. Makofi Yesu atukuzwe. Inua Yesu, haleluya, haleluya. Tingizika, sema mimi si mtu wa kawaida, mimi si wa kawaida. Yasiyo ya kawaida yatafanyika kwangu, yasiyo ya kawaida yatafanyika kwangu. Natoka ndani ya kawaida, naingia mu visivyo vya kawaida. Siko miongoni mwao, siko miongoni mwao na sitakuwepo. Wacha Bwana aguse maisha yako, Bwana aguse afya yako, Bwana aguse mwili wako, Bwana aguse maisha yako, Bwana aguse huduma yako, Bwana aguse kazi yako, Bwana aguse maisha yako. Piga makofi makubwa.
Hallelujah.
Hai. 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 Reba shatalabosha. Rimanda koseketelebra. Mashuya bazikelegoshalalayo. Manderita sekoda blodesa. Rakajukenderebosh. Lazima mtu mmoja abarikiwe leo. Na tena ninakuambia ya kwamba usingoje tukemee, lakini wewe mwenyewe uwe tayari. Hilo pepo lilikushika miaka mingi, kwa sababu wewe si miongoni ya watumwa, litatoka lenyewe bila kukemea. Kuna mtu ambaye nguvu za Mungu zitamuinua, ataanza zunguka. Si ya kwamba tumesema chochea karama, lakini kwa sababu ni wakati wake wa kutoka na kuingia ndani ya maisha yaliyo bora na safi, ni Mungu atafanya. Haleluya, haleluya. Napenda nikwambie tu ya kwamba wakati wako si jana, wakati wako si kesho, kwa sababu hauko miongoni mwao. Leo utatoka mahali walikuzuilia, utatoka na utapita. Na kuambia wewe ni kama upepo, wakijaribu kukuzuia watafikiria umekwama hapa, watashangaa umepita huku. Wewe utakuwa kama maji, watafikiria umemwagika chini, lakini wataona ukitembea mpaka utafikia lengo lako. Wacha mtu mmoja hapa Bwana muinue. Acha Bwana akuinue. Nasema Bwana akuinue. Nasema Bwana akuinue. Nasema Bwana akuinue.
Hallelujah.
Tusomee Biblia kitabu cha Luka mlango wa 7 11. Mlango wa 7 kamata 11 na ufike hadi 15.
Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi 15 katika jina la Yesu Kristo.
Hadi 15. Amen.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na walipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti inachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Amen.
Bwana alipomwona akamwonea huruma, akamwambia, usilie.
Amen. Akamwambia nini?
Usilie.
Haleluya.
Akamkaribia, akamgusa, akagusa jeneza. Wale waliokuwa waliochukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, Akaanza kusema, akampa maana yake.
Haleluya.
Amen.
Tukamatie kitabu cha Matendo ya Mitume 12:1 hadi 7. Matendo ya Mitume 12:1 hadi 7.
Matendo ya Mitume 12:1 hadi 7, tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Ndiyo.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilizokuwa siku za mikate isiyochachushwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde. Akataka baada ya Pasaka kumtoa kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Amen.
Amen. Tukae na Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu linasema namna gani kwa yule ambaye anakumbuka? Mimi si miongoni mwao na sita. Tangu tumeanza tumeongea neno linasema nimechoka. Haleluya. Tukasema ukichoka lazima uache, utoke. Ukitoka elewa ya kwamba hautabaki peke yako. Ukitoka kuna aina mbili za watu utakutana. Kuna watu wa kwanza ni wale watakaokulaani. Hawakulaani kwa sababu ulifanya mabaya, wanakulaani kwa sababu ulifanya zaidi kuliko wao. Sijui kama ninaongea. Ukiona ya kwamba una vita, elewa ya kwamba wanaokupiga vita wamekuogopa. Ukiwa miongoni mwao hawawezi kupiga vita, lakini wakijua ya kwamba unafanya zaidi kuliko wao, lazima wakupige nini? Lengo la hiyo vita ni ili usitoke miongoni mwao, ubaki miongoni mwao. Haleluya. Haleluya. Kaka wa miwani, karibu tu hapo. Wewe ndio kuja tu. Haleluya. Pandia hapo hivyo. Panda tu. Unaona hilo tendo? Lengo lake ni kwenda hapo. Hapo ni mahali kuna simama waheshimiwa wanaobeba habari njema, walio na mafuta ya Roho Takatifu, nguvu za Bwana. Sasa yeye anakusudia kuwa miongoni mwa wale, anatoka miongoni mwetu. Sasa kwa sababu tunajua ya kwamba huyu ameenda, na akienda ametoka miongoni mwetu, anaenda ndani ya kundi lingine, miongoni mwa wale ambao wanapewa heshima maradufu. Sasa huyu akianza kwenda, tukijua ya kwamba anatuacha na sisi tunapenda baki miongoni mwetu, nini tutafanya? Tutajaribu kumrudisha. Ngangana jameni, sungali na nguvu zote. Unaona hiyo vita? Yaani anajaribu kupanda ngazi, inashindikana. Anakamata biashara, akifaidika leo, akitunulia soda, kesho yake anarudi, biashara inarudi wapi? Kwa nini? Tunahitaji abaki miongoni. Sasa akijaribu kununua gari linafanya ajali, lisifanye tena kazi, lete pesa, alafu tunamrudisha tena kati ya wale ambao hawana magari. Akijaribu kujenga nyumba tunamletea shida, magonjwa, auze kila kitu, alafu arudi tena kati ya miongoni ya wale ambao wanakodesha nyumba. Yaani unakutana ya kwamba hatupendi aende mbele kwa sababu anatoka miongoni mwetu, anaenda miongoni mwa wale ambao walibariki. Haleluya. Lakini sema nimetoka, siko miongoni mwao na sitakuwemo. Nakataa, sitabaki miongoni katikati yao na sitakuwemo. Bwana akubariki. Haleluya. Sasa ukiona mtu ana vita, elewa kuna kitu ambacho amezidi wale wanaompiga vita.
Haleluya.